Kwako mkuu wa wilaya, kwako mkuu wa wilaya. Hapa kitu kingine ambacho kinaweza kuleta matatizo ndani ya jamii ni kero kwa jamii ambazo zinaweza kutatulika lakini hazitatuliki. Najua kwanza kwamba mlikishaanza utaratibu wa kusikiliza kero za wananchi na kupongeza, umekuja hapa ukakemea kwa ukali mzima Wanakaragwe. Nimepata kwa haya kidogo nasoneneka. Karagwe ambayo itatuweka tukienda kitaifa, wanasema Kagera, kwamba pamekuwepo matendo hapa ya kihalifu, tena angalau ingekuwa kwa watu wazima, ubakaji wa watoto wadogo. CCM oye! Na hili alitendeki kwenye hivi vacuum, kwa Kiswahili sijui wanahitaji ombwe. CCM tuna balozi ambaye ni shida, tuna tawi, tuna kata. Kama limetokea kwenye eneo lako na huyo mtu ni maarufu anakutishia, ukimsema unaweza ukapata shida, ofisi ya DC imefunguliwa, iko wazi, we nenda polepole, mwambie na hata kutangaza. CCM oye! Lakini jambo kama hili hatuwezi kuliruhusu liharibu sifa nzuri ya Karagwe, liharibu sifa nzuri ya Kagera. Niwaibie siri moja, Mheshimiwa Bashungwa, sikusemi kwa sababu uko hapa, anaheshimiwa na kupendwa kitaifa, mbali na kuaminiwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa nazungumza kwa viongozi wenzake ndani ya serikali, lakini na viongozi ndani ya chama. Tusimpake matope. Hapa nawaambia wazi, sitaki kuwashtaki, sitawashtaki. Lakini Mheshimiwa DC, nikirudi mkoani nitazungumza na mkuu wako RC, nitazungumza na RPC, wakiweza watoe msaada wa ziada kuhakikisha hili jambo linakoma kabisa.
Usalama wetu huko kabisa. Tuna changamoto za kawaida za kijamii ambazo mnasikia kwenye vyombo vya habari, tunahangaika navyo, mambo ya ukatili wa kijinsia, ubakaji na mimba. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba niombe ruhusa kwako ya jambo moja. Tunashughulika na mambo haya, lakini tunajua wako wana CCM pia walioko katika magenge hayo. Naomba mtuvumilie, wakija kwenu msiwasikilize. Sisi huku tutashughulika nao perpendicular, bila kujali dhamana yake wala nafasi yake wala chochote alicho nacho. Tunachomuomba mwenyekiti, wakija kutuulize, lakini sisi hatutaangalia sura ya mtu wala nafasi yake wala chochote alicho nacho katika masuala ya kipuuzi ya uangamivu wa watoto na mambo yasiyo ya kimaadili ya unyanyasaji na ukatili kwa watoto wetu. Katika jambo hilo hatuna majadala, hatuna kikao, hatutashauriana wala hatutamsikiliza mtu yeyote. Usalama wake ni kuacha ukatili na kufanya mambo ya msingi yanayoeleweka. Tutahangaika na wale wote ambao hawatakuwa na sisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema na narudia mbele yako, mimi sio Yesu, sitabeba msalaba wa mtu, kila mtu atabeba mzigo wake. Kama kuna watumishi wenzetu ambao watatukwamisha, watatupisha, safari yetu bado ni ndefu, hatuwezi kuharibiana kazi kwa sababu ya uzembe wa watu wachache. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi hiyo tutaifanya, tutashughulika nao, na nataka nikuhakikishie kwa umri wangu huu sina kazi iliyoko Karagwe iliyonishinda.
Majina yangu naitwa Aristide Alfred Kokwiganisa, jina maarufu mama wa CCM, mama mchakalikaji na mama mwenyekiti UWT kata ya Kayanga, hususani mambo ya ukatili katika mkoa wetu yameshamiri.
Kweli si kweli? Wananchi wanathibitisha kwamba mjane mtaushinda. Tunakuomba utupelekee salamu kwa mwenyekiti wetu wa taifa Mama Samia. Tunamwita mtu wa R4 kama ulivyomsema.
Lakini tunaendelea kupigana, tunaendelea kuhamasisha jamii iweze kuelewa mambo ya ukatili, hususan wilaya ya Karagwe.
sana, tunasubiri 25 zote kwake kama walivyosema viongozi wangu. Tunaomba pia utupelekee salamu kwa viongozi wa mkoa, kamati ya siasa na viongozi wengine.
Ubakaji umekuwa too much mpaka sasa hivi tunapambana.
Sisi tuko pamoja na tunatambua mnavyotuelekeza na kutushauri.
Na cha kusikitisha, tulikamata mbakaji mmoja ambaye ni maarufu, jina ambalo linafahamika kama Yepa.
Tutaendelea kufuata maelekezo ya mkoa kwa sababu nyinyi viongozi wetu tuko pamoja. Asante sana. Nichukue nafasi kabisa kuwashukuru wanachama wote, wapenzi na mashabiki mliohudhuria sherehe hii.
Aliweza kumbaka mtoto wa miaka 10 na huyu akakamatwa kwa juhudi za maaskari, akazaminiwa, lakini mpaka leo hatuelewi ameenda wapi na mtoto, lakini tunashukuru anaendelea.
Tunawatakia kila baraka na hasa mnapoendelea kukiimarisha chama chetu. Asante sana kwa kushiriki wote, asante sana wote vikundi vilivyoonyesha burudani na wote mlioshiriki. Mungu awabariki sana, asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.